Tabora, karibu Toronto.
Adhabu hii imetolewa na jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora Angela Bahati ambaye yupo wilayani Nzega akiendesha kikao cha kesi za mauaji. Washitakiwa wengine wawili waliohukumiwa kunyongwa hadi kufa katika kesi hii ya mauaji namba 16 2022 ambao walishirikiana kumuua Juma Mdunda ni Doto Gibe na Saida Maige Kija. Awali upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Jeni Mandago akisaidiana na Merito Ukongoji ulidai washtakiwa walitenda kosa hilo Oktoba 23, 2021 katika kijiji cha Mwamapuli wilayani Igunga. Jopo la mawakili liliiambia mahakama kuwa siku hiyo majira ya usiku washtakiwa kwa pamoja walimuua Juma Mdunda kwa kumkatakata mapanga mgongoni, kichwani na shingoni. Waliongeza kuwa Elizabeti ambaye alikuwa ni mtalaka wa Madunda ambaye sasa ni marehemu alikula njama na hao washirika wake kutenda kosa hilo ili aweze kurithi mali ikiwemo ng'ombe na mashamba. Mara baada ya washtakiwa kutiwa hatiani, upande wa jamhuri uliiambia mahakama katika kutoa adhabu izingatie kifungu namba 197 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002 kwa sababu wamekatisha haki ya kuishi ya mtu mwingine. Katika shauri hili jamhuri ilikuwa na mashahidi 10 ambao walioweza kuthibitisha pasipo shaka mauaji hayo. Aidha, washtakiwa katika shauri hili walikuwa wakitetewa na mawakili wasomi Fadhili Kingu, Salehe Makenga na Ibrahim Kimwega. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.